Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2020. Mama Kanisa siku ya leo anaadhimisha sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, somo letu la leo linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 51 hadi aya ya 58. Ndugu wapendwa, ninawaalika tutafakari kwa pamoja tukiongozwa na dhamira kuu, uzima wetu upo katika Ekaristi Takatifu. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Wayahudi, "Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu." Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, "Awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule?" Basi Yesu akawaambia, "Amin, amin nawaambieni, msipoula mwili wake Mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa zenu walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, nawaalika sasa kutafakari neno la Mungu. Ikiwa leo Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, Katekisimu ya Kanisa Katoliki inatufundisha kuwa Ekaristi ndiyo jumla na muktasari wa imani yetu nzima. Imani yetu na fumbo zima la wokovu wa mwanadamu vimelala juu ya Ekaristi Takatifu. Ndiyo ishara thabiti ya ushirika katika uzima wa kimungu, na adhimisho lake ni ishara ya muunganiko wa liturujia ya mbinguni. Ekaristi ndiyo chemchemi na kilele cha maisha yote ya Kikristo. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1327. Kumbe ndugu zangu, sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo ni sherehe ambayo ina uhusiano wa moja kwa moja na Alhamisi Kuu, ambapo fumbo la Ekaristi Takatifu limewekwa kwa kanisa na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Ndugu zangu, mtakumbuka siku ile ya Alhamisi Kuu hatukupata fursa ya kusherekea kwa nderemo, vifijo na shangwe, kwa kuwa tulikuwa tayari katika Juma Kuu, juma la mateso ya Bwana. Kumbe Mama Kanisa anatujalia nafasi nyingine ya kusherekea sherehe hii. Ndiyo kusema katika sherehe hii tunafanya ukumbusho wa karamu ya mwisho ambapo Kristo alikula karamu hiyo pamoja na wanafunzi wake. Ni katika karamu hiyo Bwana wetu Yesu Kristo aliweka sakramenti za upadre na Ekaristi Takatifu. Ndugu wapendwa, tunaposherekea sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Mama Kanisa anatuletea maandiko matakatifu ambayo yanafafanua thamani ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kama tulivyosikia ndugu zangu, Injili ya Yohane hususan hii sura ya 6 ni maalumu kwa mafundisho juu ya mkate wa uzima, kama Kristo mwenyewe anavyosema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Bwana wetu Yesu Kristo ameahidi kuutoa mwili wake katika namna mbili. Kwanza, kama sadaka pale msalabani, sadaka ile ya Kalvari, na pili katika Ekaristi Takatifu pale altareni, katika maumbo ya mkate na divai, kama anavyofafanua Mtakatifu Thomas wa Aquino kuwa waficha umungu msalabani na ubinadamu altareni, nami naungama zote kama mwivi yule mwenye toba. Sasa ndugu wapendwa, kwa kuwa Wayahudi hawakumwamini Bwana wetu Yesu Kristo kabisa, na hata juu ya umungu na ubinadamu wake, na hivyo hata maneno yake hawakuyasadiki, bali walimbeza kwa kusemezana, anawezaje mtu huyu kutulisha mwili wake? Ndugu wapendwa, mbali na shutuma hizi kutoka kwa Wayahudi, Kristo ameendelea kusisitiza umuhimu na ulazima wa kula mwili na kuinywa damu yake ili kushiriki katika ufufuko wa wafu na kurithi uzima wa milele ambao Baba yake aliye hai amemkirimia. Vivyo hivyo naye anautoa uzima huo kwetu. Ndugu wapendwa katika Kristo, ni katika kushiriki Ekaristi Takatifu tunapata muunganiko wa ndani kati yetu sisi waamini na Kristo, na pia muunganiko wa ndani kati yetu sisi kwa sisi waamini. Na mwanadamu anapoupokea na kushiriki mwili huo anapata uzima, kwa maana ndani ya Yesu ulimokuwa uzima, nao uzima ulikuwa nuru ya watu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 1 aya ya 4. Ndugu zangu, hakuna sadaka nyingine inayoweza kumtukuza Mungu kikamilifu kama sadaka ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, yaani Ekaristi Takatifu. Hapa mwanadamu anamwinulia Mungu zawadi kuu aliyopewa na Mungu mwenyewe, yaani kikombe cha wokovu. Kwa vile mwanadamu hana chochote kinachoweza kumstahilisha kupata wokovu kama si hicho kilichotoka kwa Mungu kama zawadi. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Wolfgang Leonard kutoka Jimbo Katoliki la Mtwara. Ninasoma mwaka wa pili wa Tauhidi katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma.